99 years, si ndio? Sasa wakati walikuwa wanaongea, Sara naye alikuwa nyuma ya mlango. Alikuwa nyuma ya mlango, nyuma ya nini? Ah, sio nyuma ya tent, alikuwa nyuma ya mlango. Hii tabia ya ukishaandaa chakula alafu unaenda kusimama nyuma ya tent. Na sasa watu wenyewe wanaongea nini? Watu wenyewe sasa, huyu mzee amekaa na hawa wageni wake wanaongea mambo gani? Yaani unataka kusikiza moja mbili tatu, ndiye akikuja namwambia yeye, mzae, mlikuwa mnaongea nini huko nje? Sasa ukijaribu kusema "Ah, sasa mambo ya wazee unasikiza, hapana, nimesikia chenye mlikuwa mnasema." Sasa kwa bahati nzuri ama mbaya, akasikia, akafanya nini? Akacheka. Na Sara hakucheka kwa sababu ya labda alidharau mambo ambayo Mungu alisema. Alicheka kwa sababu hakuamini ya kwamba inaweza tendeka. He disbelieved it cannot happen because hata mwenyewe akasema ya kwamba mimi nimezeeka miaka 90, hata siwezi enjoy. Sivyo ndio aliandika, sio mimi ninasema. I'm not the one saying, it is written. It is written. Kwa umri niko nao hata sitaweza kufanya nini. Na hata Abraham naye pia amezeeka miaka 99, ataweza kweli kazi? Si amezeeka sana eh. Alafu tuna believe we Africans, ama tuseme tu mwanadamu, we believe ya kwamba even scientifically or biologically, mzee mtu akishazeeka like a lady, wacha tuseme asizeeka, hajazeeka, lakini kuna umri ambayo akifika hawezi jaliwa kupata mtoto, na huja tofauti tofauti. Kuna mwingine anaweza fika 40, mwingine anaweza fika 50, si ndio? Hata mwingine anaweza kuwa as early as 38. Inalingana ni watu wenye walisoma biology wakaiva. Sawa sawa. Alafu to men wanasema kwamba a man ako na uwezo wa kupata watoto forever and ever. Amen. Si ni ukweli? Lakini sasa the problem is akishafika umri kama ya Abraham atapata watoto, lakini hao watoto tuna wanakaa abnormal, mongoloids. Mtoto akiwa na miaka 10 unafikiria ako na 20 years, yani ameshazeeka kitambo, kwa sababu za zile hormones za nani ama genes za huyo baba ambazo zime expire, zimezeeka. Eh. Sasa huyu mtoto anakuwa yani hakui normal. Kama unapata watu ni slow learners kwa darasa ni hao watoto. Hawashikanishi vitu haraka. Si ndio? Eh, sasa ilikuwa hivyo. So by asking this question, God was responding to Sarah's secret love ama laughter. Wakati alikuwa anacheka, wakati Mungu aliuliza, "Is anything too hard for the Lord?" Alikuwa anajaribu kujibu kile kicheko ambacho Sara alicheka. Sawa sawa. Na tena ukiendelea, wanasema kwamba alimuuliza, hata akauliza Sara, "Unacheka nini?" Sara akasema, Mimi sijacheka." Yaani unajua watu vile wanapenda tu kupiga. Umeona nikicheka? Mimi sijacheka. Hapana. He insisted, you have done it. Sara akasema, hapana, si mimi basi. Si mimi nimecheka na sijacheka, si ndio? Lakini Mungu hakukasirika. He proceeded with the fulfillment of the promise. So he was just answering secret laugh of Sarah. The laugh was all about disbelieving God's message or God's promise. So this question, vile nimewaambia tu mwanzoni ya kwamba the question doesn't need an answer to say yes or no, but the question is for us to remember the To remember the answer. The question is for us to remember the answer to that question. Mungu hakutaka Sara amwambie yes or no, Abraham aseme yes or no, lakini Mungu alitaka sisi wanadamu tukumbuke jibu ya hilo swali. Is there anything too hard for the Lord? So the verse highlights God's absolute power to accomplish the impossible or the impossibilities. God has powers. Hakuna chochote ambacho kinamshinda Mwenyezi Mungu. Huwa tunasema aje? Kile kinamshinda Mungu, it doesn't what? Exist. Hakiko. Lakini kama kiko, Mungu hawezi shindwa. Sasa wewe tuseme kama hiyo hali ya Abraham na Sara, sorry. Umezunguka hospitali zote, wamekwambia wewe sasa huwezi pata nini? Mtoto. Mpaka wewe umefika mahali mpaka umesema tu, ah, ni kweli hata mimi siwezi pata mtoto. Mpaka umeanza kutafuta plan B ya kuenda kupata mtoto wapi? Kwenda kuiba ama kwenda kwa children's home wakupee mtoto. Unaenda kwa yule wa test tube. Unaanza kutafuta options zingine za kupata mtoto. But to God it can happen. And it can only happen if you have faith. Imani yako ndio itafanya itendeke. Bwana asifiwe. Imani yako tu ndio yenye Mungu anataka. Your faith. Believe in God that it can happen. Sawa. We are being reminded to trust in God's promises rather than relying on human limitations. Wakati umeshaambiwa na daktari it cannot work, why can't you just go, piga magoti, omba Mungu, imani yako kwa Mwenyezi Mungu, na useme ya kwamba Mungu, mimi niko na imani, hata kama nikifika miaka 100 niko na imani ya kwamba nitapata nini? Mtoto. Kuna mama alipata mtoto akiwa na 60 years. Hakuna mtu aliamini. Hiyo sasa si ndoto, si drama na si video. There is a woman ambaye alipata mtoto. Huyo mtoto sasa hivi ako grade 6. Alipata mtoto akiwa na 60 years. Hakuna mtu, ni watu hawakuamini. Ilikuwa kama miujiza. Na alikuwa ametamani mtoto na alikuwa anapenda watoto. Akienda kanisani amebebea wanafunzi wa Sunday school, masweets manini. Ukienda kwake unafikiria watoto wote wa majirani ni wake wako hapo, lakini yeye hana mtoto kwa hao watoto wote wenye wako hapo, yeye wake hayuko. Lakini siku moja Mungu alimkumbuka huyo mama akiwa na miaka ngapi? 60. Mpaka huyo mtoto anamwangalianga, anashindwa niite mama ama niite shosh. Utamuita aje agai? Mama. Utamuita mama. Sawa sawa. So tunaambiwa ya kwamba we also have to remember this. The God who asked this question, the same God mwenye aliuliza hili swali ya kwamba is there anything too hard for the Lord? Tumesema kwamba hahitaji jibu. Wewe ile swali linahitaji sisi wenyewe tufanye nini? Tupate jibu. Kwa sababu huyu Mungu mmoja huyu created the world and everything in it from nothing. Sana ukweli. Huyu Mungu aliumba mwanadamu akitumia matope, akampa uhai. Huyu mwanadamu anatembea ambaye ni sisi. Mwanadamu amejaribu kufanya hivyo, lakini haijawezekana. Wametengeneza mpaka sasa kuna robot. Huyu robot anaongea? Pastor, anaongea? Hawezi ongea. Kwa sababu ya nini? Hana uhai. So yule mtu ambaye anaweza peana uhai ni mmoja tu, ambaye nani? Mungu.
Hata uende juu, urukaruka, uende juu, urudi chini, ulie, ufanye nini, ni mmoja tu ambaye ni Mwenyezi Mungu. Huyo Mungu mmoja aliweza kumfufua nani? Lazaro, kitu ambacho hakuna mwanadamu amewahi fanya, na kama amewahi fanya, alikufisha mtu akamwambia sasa ni pesa ngapi unadai? Eh? Walielewana, tukimaliza hii game nitakulipa, si ndio? Mtu akakufa akafufuliwa, si ndio? Kunao eh. Lakini Mungu huyu alifufua Lazarus. Huyu Mungu aliweza kugawanya maji bahari wakati Waisraeli walikuwa wanatoka kule Misri wakienda wapi? The Promised Land. Kuna mwanadamu amewahi fanya kitu kama hicho kweli? Hakuna. Na kama ako kweli? Hakuna. Huyu Mungu ambaye anauliza hili swali ni yule Mungu ambaye he flooded the world, the earth with water. Everybody perished, but he managed to save who? Noah and his family to continue the generation. Huyu Mungu. So huyu Mungu ni wa maajabu. Sawa sawa. Anapouliza hili swali hahitaji jibu, anahitaji sisi wenyewe tutafute jibu kupitia kwa matendo yake ambayo ametenda, na mwanadamu, hakuna mwanadamu anaweza fanya nini? Anaweza tenda. Kuna wimbo huwa unaimbaje? I have no other God but you. I have no other God but you. You have done what no man has done. You will do what no man can do. Hata Yesu kumi wale Wangari wote hakuna yule alifikia. Sasa ni yeye peke yake. Praise God. So now that God can do all these miracles, we also have to remember that our God cannot forget. Our foundation not too hard for the Lord. Kama anaweza kufua mtu mwenye amebadilika. Sasa wewe na familia yako shida ambazo unapitia, unaweza mshinda Mungu kweli? Wewe masomo yako ambayo yanakusumbua shuleni unasoma ushiki, lakini sasa ukimuita Mungu atafanya nini? Atawezesha. Hiyo shida ambayo unayo financial status, Mungu ameeleza vizuri vile Mungu amemsaidia, acha niwaambie balance, sijui nini nini, yote hiyo sawa sawa. Lakini alisema kuna jambo moja alisema ya kwamba hakuacha kufanya nini? Kuongea na Mwenyezi Mungu. I'm trying to imagine penye alikuwa amekaa pale kwa kiti, alikuwa anaongea maneno kwa sauti, lakini ndani ya moyo wake aliendelea kuongea na nani? Mwenyezi Mungu, na Mungu alisikia. And it happened the way amesema. Praise God. Kwa hivyo huyu Mungu ambaye tunamjua, ambaye anatenda miujiza, hawezi kukuacha kwa ile shida uko nayo, kwa ile hali uko nayo, ule ugonjwa ambao umeweza kuubatiza ya kwamba ni ule ugonjwa wangu. Hii mguu ikifika tu mwezi wa 8, mguu unafura. Sasa hii ni mwezi wa ngapi? Wa 7. Sasa nimeanza kujiprepare. Ikifika mwezi wa 8, mguu unafura, hata siwezi tembea. Yaani umejibatiza, ugonjwa ni wako. Unajua kwa nini huo ugonjwa haukuachi? Kwa sababu you have owned it. Sasa kwa vile ume own it, Mungu naye amefanya nini? Amesema sasa wacha tuone tu ang'ang'ane nayo mpaka siku yenye atasema oh God help me. Na Mungu anakusaidia.
Lakini wakati utaendelea kuon hiyo mguu yako itakuwa inafika tu mwezi wa 8 mguu inafura, mwezi wa 8 mguu inafura. Utadanganyia wachawi wote wenye kwa hii dunia wenye waliokota udongo wakati ulikuwa unatembea kwa shamba. Ni kwa sababu haujamhusisha Mwenyezi Mungu. Sawa sawa. So what God wants from us is just to have faith, to believe in Him and to trust Him. To have faith, believe in Him and trust Him. So we do all this through prayer, reading the Bible. Na wakati unaomba, wakati unaenda kwa maombi, wakati umepiga magoti yako, ama wakati umesimama kwa ile room yako unaomba, ukitaka kuwa na imani ambayo inatosheleza Mwenyezi Mungu kuchukua usukani katika maisha yako, invite God. Muite tu Mungu tu. And avoid all distractions. Kuna pastor alikuwa anatuambia, hata kuna wakati niliwahi sema hiyo kitu. Wakati unataka kuomba, tengeneza meza na kiti, weka pale, alafu umwalike nani? Mwenyezi Mungu au mgeni wako. Sasa wakati unaomba, mnaongea face to face, unamwambia zile shida uko nazo, ile shukrani uko nayo, unamwambia ile unataka afanye nini, akutendee. Wakati utachukua hiyo nafasi ya kumleta Mungu hapo, hakuna kitu kitakudistract. Hata Mungu mtu akibisha hiyo mlango hautasikia, kwa sababu you have concentrated because you are conversing to somebody, you are communicating to somebody. Uko na mtu pale, yani you are feeling his presence. Praise God. Si tunamuona, umewahi Mungu? Etienne, have you ever seen God? Not with naked eyes, but spiritual. Eh? Spiritual eyes. Macho ya ndani inamuona Mwenyezi Mungu. Eh? Unasema nini Solo? Siku utamuona, ile siku utamuona, labda utakuwa umeenda huko kwa macho hivi, si ndio? But we believe, we see God, we see Jesus spiritually. Sawa sawa. So we also have to remember that God accomplishes his promises. Zote, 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 zote. Ambazo promise brother. Kama amesema utamaliza college na ukimaliza college hivi unapata nini? Kazi. But I want you to remember also ya kwamba huwa ana accomplish differently. Sawa sawa. Yeah. Differently. Kalenda yake na kalenda yetu ni tofauti sana, hazifanani. Praise God. Unaweza pata mtu like now, si tunamaliza college tunaenda, si ndio? Unaanza kutama. Eh? Unaanza kutafuta job. Wakati mlitoka college mlikuwa watu wangapi? 100. Kwa hawa kuna mtu ata only 2 years na anakuwa absorbed. Tena wakati bado unazubazubaa unazubazubaa, unapata mwingine watu watano wanachukuliwa next year ama the following year. Wewe bado unataka mpaka unasema na Mungu sasa tukitoka tu siku moja kwa hiyo college sisi wote. Nini ilitendeka? Unaenda mpaka unafika 10 years. Unaanza kusema inaonekana hii profession haiko yangu. Si ni ukweli?
Sasa unaanza kufikiria plan B. Sasa mimi nitaishi hivi mpaka lini? Sasa wenzangu ndio hao wameenda. Mwingine amechukuliwa na TSC, mwingine amefaulu kwenda wapi? Kwenda international school. Mwingine amepata scholarship ameenda wapi? USA. Wewe uko tu kwa ile kijiji yenu. Eh? Umefunza funza rule private hapo kwenu mpaka sasa umeanza kufikiria sijui nifungue tu business ama nifanye aje. God has a plan for you. Lazima. Remember wakati ulimaliza shule ukakuja college. It was not your own making. Ni Mungu ndiye alichukua ushukani ya kuhakikisha kwamba umeenda kusoma. Na huyo Mungu mwenye alikuleta ukasoma, akakusaidia kulipa karo ukamaliza, ukapata cheti ukatoka. Huyo Mungu bado anakumbuka ya kwamba unahitaji nini? Kupata tena kazi, si ndio? Lakini huja kwa wakati tofauti. Sawa sawa. So you need to be patient, trust in God, believe in God, have faith. Sawa sawa. Endelea kutama, lakini endelea kuwa na imani ya kwamba siku moja nitaomoka. Siku moja nitaomoka. Kuna wakati kuna pastor alikuwa anahubiri mahali. Alafu akasema, alafu alikuwa anahubiria youth. Akasema unajua hata kwa Biblia ukisoma story ya David na Solomon. Solomon alikuwa mtoto wa nani? Wa David. Wakati David alikuwa king, he wanted to do that, to do what? To build the temple. Mungu akamwambia hauta. Ni nani atajenga? Mtoto wako. Hata akawa ameshaleta materials ziko pale, anataka kuanza kujenga, lakini Mungu akamwambia no. Na Mungu alikuwa na sababu zake za kumkataza asijenge, si ndio? Akamwambia lakini Solomon atafanya nini? Atanijengea. Kwa hivyo unaweza tamaa utafute kazi, utafute kazi mpaka ufike mahali u give up. Na Mungu amepanga ya kwamba ni watoto wako ndio watafanya hiyo kazi. Watu walikuwa wanataka kummeza. Yaani mimi nimesoma hii miaka yote, nimesoma mpaka nimefika hapa, alafu ati nikae mpaka ningoje watoto wangu ndio watafanya kazi. It cannot happen. Eh? Etienne, mtu akwambia hivyo utaona nini, utafikiria nini? Mbaya sana, si ndio? So kila mtu ako na imani ya kwamba siku moja Mungu atamkumbuka. Haijalishi ni wakati gani, haijalishi ni muda gani utakaa nje, haijalishi ni muda gani utakaa mpaka kiatu iishe soli yote, uongeze ingine ya pili, uongeze ingine ya tatu, lakini siku moja itafanya nini? Itafika. Julius Masai, siku moja itafika. Bwana asifiwe. Hapo kwenu Mwenami, hapo kwenu your age mate. Sasa sijasema saizi hapana. Wakati unakuja ambapo utapata age mates wako wote kuna mtoto miaka 2, miaka 3, amefikisha watoto 3, amefikisha 4. Na wewe hata tu mwenye unaenda tu kufanya anakutusi. Eh? Hata yule wa kutafutiwa anatoroka. Ati nyota imezimwa. Hapo tunasema Bwana asifiwe. Eh? Wasichana wote kwa kijiji chenu, yule ameenda huko Mombasa, akikuja na watoto wake wanaongea Kiswahili cha Mombasa. Eh? Mtoto mmoja wawili, yule mwingine ameenda huko Kisumu, mwingine yuko sijui wapi. Wakati wanakuja kutembelea wazazi wao, wanakuja na watoto wao, wanakuja kuona nyanya yao. Wewe unashindwa mimi. Hata tu mtu kusema tu Haujawahi ona inyangana. Umetembea ma conference za youth zote, haujawahi kosa hata moja. Si ni mbaya sana, Abigail? Kwa hizo conference zote hakuna mtu amekurecognize. Umeenda kuimba praise and worship, yani at least nyota imulike. Hakuna nyota imulike. Mpaka unaanza kushangaa, Mungu, kwani mimi nilikosea wapi? Wakati wako haujafika. Lakini huo wakati ukifika, Solomon amekataa. Wakati ukifika, Solomon, utampata yule mzuri mtulivu, yule ambaye hana stori nyingi, yule ambaye anakuabudu. Unajua kupata mtu ambaye anakuabudu sio rahisi. Walai. Ndio. Anakuambia, "My Lord. Daddy." Kupata yule mume ambaye anakulea kama firstborn wake si rahisi. Unaona hii mapendo huwa inaishia tu huko kwa fence huko, lakini ukishaingia kwa nyumba mapendo inafanya nini? Inaisha. Sasa inakuwa ni wewe. Wewe. Si kweli? Ile sauti yenye inatoka, ile sauti is not there again. Mtu sasa hiyo maisha anapata leo. Wewe na hakuna nini? Bwana asifiwe. Kwa hivyo unapoona labda muda wako unaenda, usianze kusema ya kwamba mimi wamezima nyota yangu, sijui nini nini. Mungu anakuandalia yule mzuri ambaye mtadumu naye maisha yote. Unajua, when it comes to marriage, sio maisha ya kusema ati wacha niingie kidogo, after 3 years, after 3 years, wahongoni. Baada ya miaka 4 nasema wacha tuende kwanza break. Hakuna. Once mmeanza hiyo maisha, hiyo ndio maisha utakaa ndani mpaka siku yenye utafanya nini? Bwana asifiwe. Kuna, you know how I have so many stories. Sasa, ati namaliza saa ngapi? Karibu namaliza. Karibu ni time inaisha. Hello? Eh? Watu wanataka kwenda kusoma. Haya. Kuna huyu shosh. Shosh. Huyu shosh aliishi maisha yake vizuri, Mungu alimpenda. Eh? Miriam. Mungu alimpenda akaishi maisha yake. Akafikia miaka 90, 95. Ndio hiyo inaelekea ni 100. By then nilikuwa class 3. Sasa haikuwa grade, ilikuwa class 3. Sasa huyu shosh alizeeka, unajua ile hali unazeeka mpaka unachukia watu wote, unachukia kila mtu. Alafu Kwa nyumba hataki light. Anataka tu akae kwa giza. Yaani amechoka na maisha. Amechoka na dunia. Sasa alikuwa na imagine akaa kwa giza, ni kama sasa sijui ndio atakufa haraka ama ako ndani ya kaburi, sielewi. Hataki watu waongelee karibu hapo. Sasa ilikuwa watu wakienda kumuombea watu wa kanisa. Sasa unajua hiyo age hawezi enda church. Watu wa kanisa wanakuja kumtembelea kumuombea. Wakishamuombea anasema sasa nyinyi mnaniombea maombi ya Mungu anilinde niendelee kuwa vizuri, nikuwe na afya nzuri. Kila kitu mimi nataka munisaidie kuomba. Muulize Mungu, tiketi yangu ilipotea. Ajaribu aitafute haraka ifanye nini? Ipatikane. Hiyo ndio mimi nataka tu. Tena alikuwa anaona yani akisikia mtu amekufa, kwa kijiji ama around there anasema afadhali yeye. Afadhali yeye Mungu amepata nini? Tiketi yake imepatikana. Na sasa mimi yangu ilipatikana, si Mungu jaribu tu utafute tu ipate. Unaona Mungu, mtu anafika mahali mpaka anaomba kufanya nini? Kukufa. Lakini sasa hauwezi kufa kama huo wakati hujafika ambao Mungu alifanya nini? Alikuwekea. That's why tumesema kalenda ya Mungu sio kama yetu ya mwanadamu. Sawa sawa. Wewe vile unatarajia ikue, sio vile Mungu amepanga. Na wakati unaona matarajio yako hayaendi vile unataka, unaanza wanasema aje? Kukashifu. Waislamu wanasema aje? Kukufuru Mungu. Eh? Sasa Mungu mbona, mbona, mbona? Sawa sawa. Whatever happens in life, nasema God has a purpose. Halafu utaanza kusema wameniroga. Oh, mimi wameniroga tu. Mbona watoto wa jirani walipata kazi, mimi nilikuwa nasoma nao, mimi sina kazi, sijui nini nini. Uchawi iko, hatukatai. Hata kwa Biblia, pastor. Si hata kwa Biblia iko. But what we know is that person will only delay your destiny, but cannot take away your destiny. Na wakati Mungu atasema haya, enough is enough. Ataenda achimbue aone ama imeoza ama nini, aende arudishe. Aende achimbue arudishe. Lakini anaona wewe umeanza kufanya nini? Kuprosper. Because Mungu amefungua na hakuna yule anaweza fanya nini? Anaweza kufunga. Sawa sawa. Sasa wacha tumalize. Wacha tuangalie our lesson today. Today's lesson from what we have just discussed or what we have just preached. The lesson is number 1, kama unaandika. The verse reminds, unakataa kuongea. So the verse reminds us God's power and ability to do everything. God's power and ability to do everything. Na tumesema kwamba kile Mungu hawezi fanya, it doesn't exist. Mungu anaweza sema tu saa hizi vile tumekaa tu hivi, na aseme tu kila mtu akwame tu kwa kiti hapo na usiamke for 3 days. It is possible. Hapana. Ukae tu kwa kiti hapo, si ati umekufa. Ukae tu vile umekaa tu hivyo siku 3 bila kuamka. Alafu siku ya 3 ikifika, mnaamuka mnatoka. Yaani Mungu anaweza fanya chochote kile. Si alisimamisha jua? Ha? Mungu si alisimamisha jua? Na mbona asikomandi ubaki hapo kwa kiti na usibaki? Anaweza, si ndio? Tena useme anaweza kasirika na aseme wacha tujaribu tuone. Eh? Sawa sawa.
The second one is the verse or the theme of the day. It's a source of comfort and hope to those facing difficult situations in life. Najua ya kwamba siku moja, siku moja nitafanya nini? Nitaomoka. Wacha tu ning'ang'ane tu, unalimia watu. Wacha tu nifanye nini? Unahangaika na familia yako, lakini uko na imani ya kwamba siku moja Mungu atafanya nini? Itafika siku yenye Mungu alinipangia. You have that hope ya kwamba one day, one time, all will be well. Sawa sawa. Kwa hivyo unapambana tu ukiwa na imani ya kwamba nangoja tu hiyo siku, hiyo siku, lakini sasa you are waiting for it, but haujui ni kesho, haujui ni kesho kutwa, haujui ni 5 years to come, you don't know, but you have hopes ya kwamba na nini itafika, kwa sababu the verse has said that is there anything too hard for the Lord? Hataki jibu, nataka wewe mwenyewe ufanye nini? Utafute jibu kwa hilo swali. 3, it teaches us about the importance of faith. Teaches us about the importance of faith. Like in Abraham had faith that God will keep the promises. Alikuwa na imani tu, miaka inasonga 70 years, imani tu 80 years, imani tu 90 years, imani mpaka akafikisha 99, lakini alijua tu vile Mungu alinipromise mpaka itakuja. I don't know how it will happen, lakini mimi najua itatendeka. Na huyu Sara alikuwa na imani pia, eh? Sara. So Abraham mpaka wakamuita the father of faith kwa sababu ya ile imani alikuwa nayo kwa Mwenyezi Mungu. Akangoja ile promise mpaka ikafanya nini? Ikatendeka, ikatimia. Praise God. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna popote, hakuna Mungu kama wewe, hakuna popote, hakuna mwenye ishara kubwa kama wewe, Mungu. Majeshi wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu. Nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Wacha tuombe na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, jioni iliyo njema, Mungu tunasema ni asante. Umekuwa mwaminifu kwetu tangia asubuhi mpaka wakati huu, tuko wazima, tunashukuru.
Yes.
Afya njema tunaweza kupata kwako Mungu wetu. Nguvu ambayo tumetumia siku ya leo kufanya shughuli mbalimbali, Baba umeweza kutuwezesha.
Ndio Bwana.
Baba, jioni ya leo tunajikabidhi mkononi mwako.
Yes.
Baba, wanafunzi hawa wanaweka mbele zako, Wanapoendelea na mitihani yao, Baba, ukaweze kuwaonekania, wape hekima na maarifa wanaposoma, Mungu wangu, ukaweze kuelewa kila neno na kila jambo ambalo wanasoma.
Yes. Yes. Ndio Bwana.
Watakapofaulu katika mtihani wao utasema ni asante.
Asante Bwana.
Baba, ukatuwezeshe tukaweze kuwa vichwa na sio mikia, Mungu wetu.
Ndio Bwana.
Baba, jioni tunapoenda kupumzika, ukaweze kuwa pamoja nasi, ulinde, utuzingire Baba yangu, tukaweze kuona mwangaza wako katika giza.
Ndio Bwana.
Tunapoamka asubuhi tukaseme wewe ni Bwana.
Yes.
Machache nimeomba kupitia kwa jina la Yesu Kristo aliye Mwokozi wetu.
Amen. Amen.
Amen, amen. Tumpigie tena makofi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the Lord again.
Amen.
Natumai tumebarikiwa, sivyo?
Yes.
Tumefurahi.